Anything kilichotamkwa kwako na Mungu, chenyewe hicho kilichotamkwa kina uwezo wa kuwa bila msaada wako. Kuwa kama udongo, kuwa kama maji, hayana hisia ya. Kwa hiyo Mungu alipoongea, maji hayahitaji kuogopa kusema hivi, hivi itatokea au haitokei, hivi isipotokea inakuwaje? Maji hayana common sense. Kinachofanyaga neno la Mungu lisitimie kwenye maisha yetu sisi, tunayo common sense, we have reasoning power. So when God speaks something, we start bargaining, we start reasoning, we start searching the environment. Tunayangalia mazingira, tunayapima mazingira, tunaliangalia neno Mungu alilolisema, tunaangalia, tunaangalia. Alafu sasa, lakini kilichofanya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza yote aliyoyasema Mungu yatokee at par ni kwa sababu udongo hauna hisia, maji hayana hisia, hewa haina hisia. Mungu aliposema hewa ikapokea kama ilivyo ikazalisha. Maji yalipozungumzishwa maji yakapokea kama Mungu alivyosema ikazalisha. Watu wengi wanapata shida kuyafundisha maneno na kuyatamka maneno ya Mungu kwa imani, kwa sababu mioyoni mwao wanaona kama yaliyotamkwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ni kama fiction hivi, ni kama movie hivi. No, watu wa Mungu, it's real. Mungu aliposema kitu kikawa, kwa sababu lile neno lililotamkwa lenyewe kama lenyewe lina nguvu. Nguvu inayozungumzwa pale ni force, force to become. Neno lenyewe lililotamkwa linasema hivi, hiki kilichotamkwa na Mungu, yani mimi neno hiki kilichotamkwa, hakuna ukuta wa kunizuia, hakuna upepo wa kunizuia, hakuna mtu wa kunizuia, hakuna dhoruba ya kunizuia. The power that is in the word, hakuna kitu kinachoweza kukaa mbele ya neno eti lisitimie. Chochote ambacho Mungu amewahi kukwambia, either iwe kwa kutamkiwa na mtumishi wa Mungu au Mungu kusema na wewe au kuliona neno humu ndani afu ukasema hivi, wow, hili ni neno langu. Hilo neno liloliona, hilo neno lililoingia ndani ya moyo wako ukaliamini, leo hii nimekuja kukwambia lina nguvu. Na hiyo nguvu ninayozungumza sio nguvu tu ya misuli, nazungumzia nguvu ya kutimia kwenye hicho kilichotamkwa. People should never threat you that they will take your money away, they will take your business away. When they tell you that, tell them, chukueni hayo, lakini kuna kitu ambacho kinafyatua, kuna kitu kinachozalisha. Wakati wowote kwenye maisha yako usihakikishiwe sana na uwepo wa washikaji kwenye jambo lako au mashosti kwenye jambo lako, ila hakikishiwa na uwepo wa neno la Mungu, kwa sababu akisema yeye, alichokisema kina nguvu ya kuretain chochote alichokisema. Sisi wengine tunaye Yesu aka ufufuo na uzima. Imagine a doctor is giving me, you are HIV positive and you have few days to die. Naambia doctor, thank you sir. And then you go and access another life that is within you. Unauliza swali, uko ndani au hauko ndani? Anakwambia niko pamoja nanyi siku zote. When the report is good, I am with you. When the report is bad, I am with you. And if I am with you, the resurrection is there.
Amen.
The life is there.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hafi mtu.
Hafi mtu.